Nimalizie na maneno ya mtu mmoja anaitwa Dr. David Hamilton. Dr. David Hamilton ni daktari kabisa. Ana kitabu kinaitwa hivi, Why Kindness is Good for You. Kwa nini wema ni jambo zuri kwako? Ndani ya kitabu hiki akaweka mambo matano, anasema the five side effects of kindness, athari tano chanya zinazotokana na wema. Ameweka mambo matano pale. Sasa mimi nikisema kwa Kiingereza mnaona raha zaidi, mtaona ni kweli. Lakini hata msipoamini, ulimwengu wa sasa sio rahisi kudanganyana. Si ndivyo bwana? Nikikutajia hapa David Hamilton, unaingia Google, andika tu hivyo hivyo, sawa, why kindness is good for you, itakuletea. Dunia leo hatudanganyani kama zamani. Unakaa miaka 20 umedanganywa. Leo ni sasa hivi hapa hapa unaweza ukajua ninasema kweli au uongo, sawa? Sasa huyu amesema hivi, performing acts of kindness has been found to boost your immune system. La kwanza anasema hivi, kufanya jambo zuri, tafiti zimeonyesha kwamba jambo hilo lina boost immune, linaongeza na kuupa nguvu mfumo wa kinga ya mwili. Yaani mtu anapofanya jambo jema, mwili huwa unazalisha baadhi ya homoni ambazo zinaupa nguvu mfumo wako wa kinga kwa ajili ya kupambana na maradhi. Hilo la kwanza. La pili anasema keep your heart healthy, unaofanya moyo wako kuwa na afya njema sana. Lakini la mwisho, na ndio namalizia hapa nakaa, anasema and even slow aging process. Lakini pia kufanya jambo jema ikiwemo kutoa na kusaidia wengine kunapunguza mchakato wa kuzeeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbe hata kutoa hatuzeeki. Kwa hiyo inshallah tujitahidi sana kutoa ili tusizeeke inshallah. Ili nisisahau, wiki ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa Masjidul Qadiria, no, ndiyo Qadiria Ndala Msufini. Kwa hiyo nawaalika wote kina baba na kina mama, Jumapili ijayo wote tunaelekea Ndala Msufini, Masjidul Qadiria. Tumeelewana vizuri? Inshallah. Sheikh Abubakar, nikuombe na wewe usimame ufikishe inshallah.